Mambo vipi wadau wangu wa Mjenzi wa Nyumba TZ? Kama kawaida tena nimewaletea ramani moja ambayo najua wengi wao wataipenda, najua ambao wapo ambao hawataipenda. Kila mmoja na mtazamo wake, kwa sababu hatulazimishani mtu kukipenda kitu. Hii ni ramani ya nyumba ya ukubwa wa kawaida tu na ina muonekano wake ni mzuri, nadhani mwenyewe unauona. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba hatujakusahau, tunahakikisha unakipata kilicho bora zaidi. Hii ramani ya nyumba nadhani wewe mwenyewe unaiona, ni nyumba ambayo ni ya kuficha bati pande tatu, kwa maana kwamba ukiwa upande wa mbele ya nyumba huoni bati, ukiwa kushoto kwa hii nyumba huoni bati, na hata ukiwa kulia kwa hii nyumba huwezi kuona bati. Unaiona bati ukiwa upande wa nyuma ambako ndiko maji ya mvua yanamwagwa huko. Karibu ujipatie ramani ya nyumba bora. Nyumba hii ina design yake ni ya vyumba vitatu, yani 3 bedrooms. Katika hivyo vyumba vitatu kuna master bedroom moja na single bedroom mbili. Hizi single ni za milango ya nje ya kujitegemea, ambapo ni rahisi hata ukitaka kumpangisha mpangaji basi mnakuwa hakuna mwingiliano. Mnakuwa hakuna mwingiliano. Nadhani mwenyewe unaiona vizuri kabisa. Pia vile vile kuna sitting room, hii tunaita sebule. Kuna sebule moja na kuna jiko. Kwa mpangilio wa hii jiko mtu anaweza kubadilisha matumizi, aidha akaweza kuweka kuwa ni chumba kwa sababu kina mlango wake private kinajitegemea. Anaweza kuweka chumba cha hata kulala, kutunzia vitu vidogo, hata kuweka ka ofisi kanafaa tu. Alafu mna kakorido kamoja kadogo, pia kuna kiveranda kikubwa kimoja cha mbele. Na master bedroom pekee ndio ina choo, vitu vingine vyote havina choo. Ina maana choo hapo kitachimbwa choo cha nje. Sasa kama nilivyosema, single bedroom zina milango inayojitegemea nje moja kwa moja, ni rahisi ukitaka kupangisha. Makadirio ya material haya naenda kutarajia na kutajia hapa. Saruji hii tumezoea kuita cement ni mifuko 55 kwenye ujenzi wa tofali na zege, yani kazi yote ya ujenzi hapo itatumia hiyo mifuko 55. Tofali block itatumia 2700 kwa kazi yote ya ujenzi, kwa maana kwamba kuanzia msingi mpaka hatua za mwisho kabisa. Alafu nondo za milimita 12 natakiwa lora 40, na hizi lora 40 kwa wale wanaojenga mfumo wa daa ambapo wao wanapiga mpaka ground beam, ila kwa wale wa mikoani ambao hamna ground beam, kwa hiyo haziwezi kufika hizo lora 40, hazifiki, zinapungua kwa kiasi kikubwa tu, zinapungua pakubwa sana, zinapungua kama nondo 18, kwa maana hiyo zitakiwa nondo 20, 22 kwa wale wa mikoani. Na hizi zinatumika kwa ajili ya nguzo, beam, nguzo na beam. Mchanga tunatumia tipa 3 au naweza kusema mita cubic 18. Kokoto tipa 1 sawa na mita cubic 6. Pia inatumia bati pisi 36 za futi 10, mbao za kenchi za 2x4 mbao 45, mbao za papi 2x3 au 2x2 ni mbao 26. Nyumba hii ni ndogo na ni ya kuficha bati kwa pande wa mbele na kwenye ubavu wa kushoto na kulia, inamwaga maji kwa upande wa nyuma pekee. Nyumba ina urefu wa mita 12 na upana wa mita 8.3. Inatumia eneo la square mita 73. Inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 13 kwa 15. Kwa ukiwa na kiwanja kikianzia hiyo na kuendelea 13 kwa 15, ukiwa na kiwanja hicho basi inaweza kukaa. Kwa hiyo hata kikizidi zaidi hapo inakuwa ni bora zaidi, kwa maana utabakiwa na eneo kubwa zaidi. Ukihitaji hii ramani unaipata kwa gharama nafuu kabisa na unaipata kwa njia ya WhatsApp, ndio njia rahisi zaidi kutumia kwa njia ya WhatsApp au email. Kwa saizi teknolojia imerahisisha sana, tofauti na miaka zamani tulikuwa tunaagiza kwenye mabasi. Ikiwa kwa mfumo wa PDF tumezoea kuita soft copy, na inakuwa imekamilika na imekizi vigezo vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kukipata kibali cha ujenzi kwa wale wanaojenga mijini. Kwa ambao hamjengi mijini huko ambako sehemu hakuhitajiki vibali, basi kibali utahangaikia kwa sababu huko hakihitajiki. Ili uweze kuipata, wasiliana na mimi kwa WhatsApp.
Namba hizo umeziona hapo, na namba ya simu ya kawaida ya kupiga nadhani umeiona. WhatsApp ni 0765 93 70 90, na namba ya kawaida ya kupiga ni 0712 93 70 90. Kwa kifupi, angalia namba unazoendelea kuziona hapo ndio za kuweza kuwasiliana na mimi. Pia ili kupata elimu ya ujenzi wa nyumba bora, basi unaweza kusubscribe, kulike na comment channel hii ya Mjenzi wa Nyumba. Nakumbusha kitu kingine kwamba ninafanya kazi zote zinazohusu nyumba, yani ninachora ramani za nyumba zote, ninajenga nyumba zote, napaua nyumba zote, ninapiga plasta, ninapaka rangi, ninajenga tiles. Yani ni lugha nyingine naweza kusema wewe jiandae tu pesa. Ninafanya kazi zote, ukinionyesha tu uwanja basi mimi nitakuja kukukabidhi funguo. Ninafanya kazi zote mpaka hatua ya mwisho na kukabidhi funguo kwa ajili ya kuhamia na kuanza maisha yako ndani ya hiyo nyumba. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.